Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya habari kubwa ambazo kiukweli Chibu bwana akiamua ku break out the internet huwa anafanya kweli. Yaani miongoni mwa habari kubwa leo ni Diamond Platnumz, ni Zari the Boss Lady, ni Tiffah, ni Nillan. Ni watu ambao wameamua kuvunja mitandao ya kijamii leo kutokana na kile ambacho kinaendelea. Tumeona Diamond Platnumz akifurahi na watoto wake, watu wengi sana wametia comments zao, wengine wakizungumza kwamba hapo Zari sasa anaumia vibaya mno. Zari anasikitika, ndoa ya Zari iko hatiani. Wengine wanasema tamu ya Zari inaondoka. Maneno mengi sana tunafahamiana wabongo, mtu akiamua kuzungumza bana huwa anazungumza kwa ukubwa sana na anazungumza mambo yote ambayo yeye anaamini ni sahihi kwa wakati husika. Sasa Zari the Boss Lady bwana ashindwi kitu na tunamfahamu kabisa. Akiamua kuruka na wabongo anaruka nao kweli, akiamua kupambana nao anapambana nao vile vile. Kwanza ni moja kati ya video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha yeye akiwa na mpenzi wake wanacheza pool table, na wakati wa kucheza pool table Zari the Boss Lady amekaa juu ya pool table na mpenzi wake anaendelea kugonga kete kama kawaida. Ni moja kati ya video ambayo imeenea katika mitandao ya kijamii na ina trend vibaya mno, ikiwaonyesha wawili hao, Zari akiwa amevaa fresh kabisa kimnato, alafu na Mwamba akiwa anacheza pool na wamevaa kabisa ni nguo ambazo inaonyesha dhahiri ni watu waliamua kutoka. Lakini ishara na tafsiri ya video hii, watu wengi wameitafsiri kwamba ni kama Zari anajibu mapigo sasa kwa Chibu kwamba oya we, unitishi wala unihangaishi kwa lolote lile. Mimi na nina mpenzi wangu na maisha yataendelea kama kawaida. Lakini si hivyo tu. Kubwa kuliko yote ni hili ambalo Zari ameamua kulitenda sasa hapa. Zari ameamua kuonyesha uwazi kabisa kwamba hafurahishwi na kile ambacho wamekuwa wanakifanya mara kwa mara, ambacho wamekuwa wakikitenda mara kwa mara, watu ambao kwa namna moja ama nyingine huwa wanahusika ama wanahusisha namna ambavyo mtu anajisikia hata bila wao kuelewa huyo mtu yupo katika hali gani. Kwenye comment ama kwenye video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa busy kabisa na watoto wake, kuna moja kati ya jamaa anaitwa Isaac Biko, yeye anasema Zari alipanic vibaya mno, afu akaweka alama ya kucheka kwamba Zari alipanic. Ehe, sasa Zari kama kawaida bwana akaona sasa nyie msinitanie, na ametuonea sana wabongo kwa kweli. Zari wanaruka nao sana wabongo ambao wanajifanya kichwa maji, yeye mwenyewe anatia maji kwenye kichwa chake vile vile. Akamjibu jamaa akamwambiaje? Akasema kweli nimepanic, nimempandisha baba yao ndege. Ni kwamba anasema kweli nimepanic nikampandisha baba yao ndege. Mkiambiwa mna akili, hamna akili mnanuna. Kwani ndo kwanza kuwaona pamoja? Uza vidole unavyotumia kuandika, kanunue akili. Narudia, Zari the Boss Lady amemjibu huyu jamaa ambaye mara baada ya video ya Diamond Platnumz kutrend katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha akiwa na watoto wake, wakawa jamaa akaandika Zari alipanic, yani alipanic kuwaona madogo ana furaha zaidi kuona baba yao, alafu ame enjoy kuwaona hawa watu wakiwa pamoja, I mean wana enjoy wakiwa pamoja. Kwa jamaa alitafsiri kwamba hapa kwa vyovyote vile Zari alipanic. Zari akaja akamjibu hapo hapo kwamba yeye ni kweli anasema kweli nimepanic nikampandisha baba yao ndege, kwa maana ya kwamba amepanic akamtimua baba yao USA, akamfukuza kabisa, au I mean at USA, South Africa SA, kwamba amemfukuza amemuondoa South Africa kwa sababu amepanic akampandisha ndege. Lakini baadaye akasema mkiambiwa hamna akili mnanuna. Anamwambia huyo jamaa. Hiyo la kwanza. La pili akasema hiyo, kwani ni ndo kwanza kuwaona pamoja? Yaani kwamba mimi mpaka ni panic, mimi kama Zari mpaka ni panic, je, ni mara ya kwanza na waona pamoja hawa watu? Kwa nini ni panic? Ili iweje? Ndo tafsiri hiyo husika ambayo ameiweka hapo. Lakini akamalizia akasema hivi, uza vidole unavyotumia kuandika ununue akili.
So ni dhahiri kabisa kwamba ile kauli aliyoisema mwanzo kwamba mkiambiwa hamna akili mnanuna, kwa amekuja kuthibitisha wazi kabisa kwamba jamaa anayezungumza hayo yote akili kisoda, hana akili kabisa, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa kuvizingatia, miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa kuvielewa ni kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz si mara ya kwanza kwa wao kushuhudia furaha ya watoto wao wakiwa pamoja, si mara ya kwanza kwa wao kushuhudia watoto wao wakifurahia maisha wakiwa pamoja, lakini pia si mara ya kwanza kuwaona watoto wake wakiwa na furaha, hasa pindi wanapokuwa na baba yao. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe anaamini ameshakizoea, ni kitu ambacho yeye mwenyewe anaamini hakina maajabu, na ndiyo maana anasisitiza ama anawaambia watu kwamba wakati mwingine muwe mnafikiria kiundani zaidi, na mkiambiwa hamna akili mnanuna. Sina hakika kama mtu ambaye ameandika haya basi anaweza kawa na akili timamu kwa tafsiri ya Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye binafsi anaamini ile ni furaha kama furaha nyingine. Yule ni baba ambaye anatakiwa kufurahi na watoto wake kama ilivyo kwa watoto wengine, na ni haki yao vile vile kufurahi pamoja na baba yao. Sasa wengine tunapokuja na tafsiri zetu tofauti, wengine tunapokuja na akili zetu tofauti ili kuvuruga hiyo furaha, sidhani kama inakuwa ni nzuri zaidi na inakuwa ni nafasi kwa upande wetu. So hii wengine wakaitafsiri kama wow, sasa hapa Zari anaendelea kupambana kutetea ndoa yake. Zari anaendelea kupambana kuhakikisha mpenzi wake anamwamini. Zari anaendelea kupambana kuhakikisha anaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine maisha ya kwake yeye pamoja na mpenzi wake ama na mchumba wake na mume wake wa sasa yanakuwa ya amani zaidi na hayaingiliwi na wabongo kwa namna yoyote ile. Ila kiukweli sometimes Zari huwa anawanyooshaga sana wabongo, yani ni vile tu kwa sababu tayari bongo wakiamua kukupa ustaa wanakupa ustaa, lakini pia wakiamua kukukataa wanakukataa. Yani ingekuwa wale wote ambao wanamzingua Zari wangekuwa wana uwezo wa kumfanya Zari a trend, nadhani wangempoteza kabisa, lakini yeye mwenyewe amesimama na anaendelea kuwajibu kila uchao. Wewe maoni yako ni yapi? Of course sijaona sababu ya Zari kupanic, kwa sababu ni watu ambao binafsi naamini they are good friends kati yake yeye na mzazi mwenza, na ni watu ambao wanashirikiana kwa ukaribu zaidi, na ndio maana hatujawahi kuona Zari akilalamika watoto wake hawatimiziwi mahitaji yao kama inavyotakikana. Hatujawahi kuona Zari akilia kwamba Diamond Platnumz ame skip baadhi ya vitu vya msingi kuvifanya kwa ajili ya watoto wake, na ndio maana hata watoto wenyewe wana upendo wa dhati na baba yao na wanaheshimu maisha ambayo mama yao ameyachagua, ingawa kuna kipindi Tiffah aliwahi kumuuliza mama yake na baba yake kwamba kwa nini waliachana na wao wanahitaji kuwaona wakiwa pamoja tena, swali ambalo lilimpa kigugumizi kikubwa sana Diamond Platnumz. Kwa bahati mbaya ndio hivyo, kila mmoja alikuwa ameendelea na maisha yake mengine, kwa hiyo ingekuwa ni ngumu kuwaona watu hao wakiwa pamoja tena. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini, usahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.